Hello Africa. Afrika yapendeza, Afrika yavutia. Karibu nyumbani, karibu Afrika, karibu tuendeleze harakati. Mimi ni Mwafrika, najivunia kuwa Mwafrika. Back to Africa Movement.
Mwafrika ndiyo Mwisraeli halisi na wa asili zaidi. Karibu ndani ya HMG, karibu tumwangazie Mwafrika na Uyahudi. Karibu. Aliyewahi kuwa rais wa pili wa Misri ya zamani, yaani Jamhuri ya Uarabu, Gamal Abdel Nasser mnamo mwaka 1952 alishawahi kusema mbele ya runinga kwamba watu wa Ulaya wanajidai kuwa wao ni Wayahudi. Akasema kwamba siwezi kuwaheshimu Wayahudi, nyie Wayahudi hamtaweza kuishi kwa amani kwa sababu mliondoka hapa mkiwa weusi mkarudi mkiwa weupe. Alisema hivi na irudia, siwezi kuwaheshimu Wayahudi, nyie Wayahudi hamtaweza kuishi kwa amani kwa sababu mliondoka hapa mkiwa weusi mkarudi mkiwa weupe. Kwa maana hapa zamani Misri waliotawali walikuwa ni watu weusi, sio Wayahudi waliopo pale, Wayahudi feki ama Wayahudi wanafiki. Msafiri wa Kiitaliano Ludovico di Varma mnamo mwaka 1470 hadi 1517 alijulikana kama mtu wa kwanza Ulaya asiye Muislamu kuingia Maka kuhiji. Karibu kila kitu kinachomhusu maisha yake kimeandikwa katika kitabu cha Intelo kilichochapishwa Roma mnamo mwaka 1510. Kwenye ukurasa mmoja unaosomeka, mwisho wa siku 8 tukakuta mlima unaonekana kwa maili takribani 10 au 12 hivi. Kwa mzunguko katika mlima huo paliishi Wayahudi 4,000 au 5 hivi waliokuwa wanatembea bila nguo na viganja vyao vipana, wenye sauti zinazofanana na zile za kike. Walikuwa weusi zaidi kuliko rangi nyingine. Hapa anatuthibitisha kwamba walikuwa ni weusi. Waliishi wakitegemea kula nyama ya kondoo. Walifanyiwa tohara na kukiri kuwa wao ni Wayahudi walipoulizwa. Na iwapo walimkamata Mwarabu Mul, walimchuna ngozi akiwa hai. Walikuwa maadui wakubwa na Waarabu weusi. Hapo chini ya mlima palikuwa na tanki la maji, maji ambayo yalitokana na mvua. Tukawanywesha ngamia wetu takriban 16,000 hivi kwa maji hayo. Hao Wayahudi wakachukua wakaanza kuuzunguka mlima wao kama mbuzi poli vichaa hivi. Ushahidi zaidi wa vitabu kama International Jews cha Henry Ford, ambaye sio Myahudi, alifanya utafiti na kugundua wote wanaojiita Waisraeli sio Waisraeli. Aligundua kwamba sio Waisraeli asilia. Mwingine ni John Beat na The Iron Curtain of American, na Cool Curtis D. Dahl ana kitabu chake cha Israel 5 Trillion Dollar Secret, na mwanazuoni Asun na kitabu chake cha Setting Tree Book The Secret Relation Between Black and Jewish. Wote wanaelezea juu ya Mwisraeli ni yupi. Lengo la makala haya ni kuangalia muonekano wa Wayahudi wa mwanzo walionekanaje, ndio hao waliopo sasa hivi au kuna wengine, na matukio kadhaa. Mei 14 mwaka 1948 Wayahudi walirudishwa nchini mwao. Haifahamiki kilitumika kigezo gani kutambua kuwa huyu ni Myahudi na yule sio Myahudi. Baada ya miaka 2000 hivi ya kupoteana, ni Mungu pekee tu ndiye anayeweza kuwatambua, na ni pekee tu ndiye anayeweza kuwatambua, na ni pekee tu anawarudisha pale, sio hawa wazungu waliojirudisha wenyewe na kujitangaza kuwa wana wa Israeli. Hii waweza kuisoma katika Luka 21 mpaka 24, inazungumza vizuri, na pia Yeremia 23:5 mpaka 6 inasema Wayahudi halisi hawatarudi katika nchi yao mpaka Masihi Yesu atakapokuja mara ya pili. Kitabu cha Ufunuo 2 mpaka 9 kinasema, naijua ziki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua matukano yao wasemao ya kuwa ni Wayahudi na sio, bali ni sinagogi la Shetani. Hata hawa sasa wanaojiita Waisraeli tunawaona hawajawahi kupelekwa utumwani. Ni Wayahudi weusi tu ndio wanafahamu mazila ya utumwa, ndio wao waliouzwa kwenye minada kama bidhaa na kudhalilishwa na kuteswa, na ndio waliotapakaa dunia nzima wakitumikia kama watumwa ama wakitumika kama watumwa sehemu mbalimbali duniani. Kwa sababu Luka 21:19 mpaka 24 inaelezea sio kwamba watu weusi wote ni Wayahudi au sio Wayahudi. Wayahudi wana wa Yakobo walikuwa weusi, na kipindi kile watu weusi walikuwa wengi sana kuliko sasa hivi baada ya ile gharika kuisha. Katika mstari wa 24 imeandikwa, Yerusalemu itakataliwa na Wayahudi wasio Wayahudi mpaka muda utimie, yaani Nabii Isa Yesu. Waweza kuisoma katika Yeremia 23:5 mpaka 8. Inasema Mungu atawatoa Israeli kutoka pande zote za ulimwengu kuja kuishi salama katika nchi yao. Kwa hili mtu mweusi ndio Mwisraeli. Naweza kukuthibitisha kwamba mtu mweusi ndiye Mwisraeli. Mimi ninaongea hapa ndio Mwisraeli. Naendeleza hoja kwa kuweka msisitizo wa ushahidi wa vitabu kama Biblia na Msahafu. Sote tunaamini Waisraeli wa sasa sio kwa kukazia hoja kupitia vitabu kadhaa. Katika kitabu cha Mwanzo, Yakobo alioa wake wawili, Lea na Recho, akazaa na vijakazi wawili kwa kila wake zake. Wa Lea aliitwa Zilifa aliyemzaa Gadi na Asheri, wa Recho aliitwa Bilhali aliyemzaa Dani na Naftali. Na tukumbuke kipindi kile wajakazi walitoka Kushi, Afrika, kama alivyokuwa mke wa Musa Zipora. Waweza kuisoma katika Hesabu 12 mpaka 1. Katika kabila 12 za Israeli walikuwa ni watu wa rangi mbalimbali, walikuwa ni watu mchanganyiko, sio wazungu albino yani. Tukiwaangalia Ayubu na Sulemani, Ayubu 30 mpaka 30 anaelezea, ngozi yangu ni nyeusi nayo yanitoka, na mifupa yangu inateketea kwa hali. Wimbo ulio bora 1 mpaka 5, Mfalme Sulemani anajielezea rangi yake ulivyosema, mimi ni mtu mweusi lakini ninao uzuri, enyi binti Yerusalemu, mfano wa hewa za Kedari. Tukumbuke mtu mweusi akipata shida ama hali ya hewa au mateso, ule weusi wake huongezeka maradufu, akiwa na raha weusi wake hung'aa. Pia Wimbo ulio bora 1 mpaka 6, pia kitabu cha pili cha Maombolezo 4 mpaka 8, pia 3 Maombolezo 5 mpaka 10. Sasa kama Sulemani na Ayubu ni weusi, kwa vinywa vyao wenyewe wanasema huyu Netanyahu ametokea wapi anayejiita Mwisraeli? Kama Sulemani na Ayubu ni watu weusi na wamesema wenyewe ni weusi, huyu Netanyahu anayejiita ni Mwisraeli ametokea wapi kama sio hanisi? Kama kuna mtu anabisha kwamba mtu mweusi sio Mwisraeli, basi tusome Walawi 13:1 mpaka 10. Hapa tuone juu ya Mungu kuwapiga ukoma wana wa Israeli walipokuwa kihasi. Mtu mweupe akipata ukoma hawezi kutambua sababu ngozi yake ya ndani na nje zipo sawa sawa, hakuna melanini. Lakini mtu mweusi tu ana rangi tofauti, yani nje na ndani. Sababu zaidi, kipindi Yesu anazaliwa, Israeli ilikuwa inatawaliwa na Waroma, ambao kama alivyotabiri baada ya Yesu kukataliwa na Wayahudi na baadaye kupata kwenda mbinguni, kulitokea vita kwenye utawala wa Warumi. Vita hiyo ilipelekea kuharibiwa kwa lile hekalu la Sulemani na wana wa Israeli kuchukuliwa mateka utumwani na wengine kukimbilia hasa kusini mwa Israeli, Kushi huko au Afrika. Sababu huko hapakuwa na hiyo vita na ilikuwa rahisi wao kujificha kwa watu hao wa Kushi, sababu walikuwa wanafanana nao, na ndio maana hii zana ya hawa Wayahudi wa Ulaya imekuwa ni hoja ama ni moja ya hoja kubwa sana ulimwenguni. Kivipi Wayahudi walikimbilia Ulaya wakati wa vita ya Rumi ilikuwa inaendelea huko inashuka Israeli? Wayahudi wengi walikimbilia Afrika, sio Ulaya. Wayahudi hawa waliopo Israeli sio uzao kabisa wa Yakobo, sio Wayahudi wa kweli wala sio Waisraeli wa kweli. Hawa ni watu kutoka Uturuki huko. Yesu mwenyewe alikuwa ni mtu mweusi. Soma Ufunuo 1:13 mpaka 6. Wazungu walimuonyesha mtu mweupe, yaani wacheza filamu wa Hollywood, kwa sababu ya runinga zao na kutuaminisha Yesu ni white man. Uongo mwingine upo kwenye familia hii ya Mafrimasoni ya Rothschild inayojiita ya Kiyahudi ambayo imekuwepo tangu miaka 1767. Familia hii yenye utajiri zaidi ya dola bilioni 500 kwa kadirio la chini. Familia hii yenye utajiri wa zaidi ya dola bilioni 500 kwa kadirio la chini imekuwa ikiaminisha walimwengu kwa kupandikiza watu na kuwapa mitaji ya mabilioni ya dola na kuaminisha watu kuwa wao ni watu wateule ama taifa teule. Lakini Luka 21 mpaka 5 mpaka 24 inawafungua kuwa hawa watu sio, sababu zipo nyingi zaidi. Lakini hawa watu waliopo Israeli kwa sasa sio Wayahudi, kwa maana Wayahudi wenyewe ilivyotokea vita walikimbilia huko Kushi na walijificha na wenzao waliokuwepo huku Afrika kwa sababu rangi zao ziliendana. Kama hawa watu wangekuwa weupe na walivyokimbilia Misri, basi ilikuwa rahisi kuonekana na maadui kwamba hawa watu sio wa huku, lakini hata maadui walipowatafuta hawakuwatambua kwa sababu waliendana. Mfano, Mtanzania akikimbilia Kenya si rahisi kumtambua kwa sababu naye ni mweusi, lakini angekuwa mzungu akakimbilia Kenya unamtambua. Sasa iweje hawa walijiita Wayahudi wa kweli? Na rais wa Misri alisema hawezi kuwaheshimu watu hawa kwa sababu waliondoka Misri wakiwa weusi.
Lakini anashangaa wapo weupe, ni kwa nini?